Aishi Manula hachezi. Juzi tumesikia hata kutambulisho chake ni eka eka mpaka watu wakalalamika. Haujasikia Aishi kuzozana na kiongozi yoyote, hujasikia Aishi kutoa kauli yoyote mtandao wa kijamii au hata kuandika mafumbo. Nini tena wazee wangu wa mnyama wanamkorofisha kijana wangu wa Kiluguru huyu? Nini tatizo?
Mimi nafikiri Aishi amegeuzwa mbuzi wa kafara kwa kile ambacho kilitokea mwaka jana. Simple as. Ila tu ni sababu ambayo sio professional reason, na ndio maana haiwezi kutolewa taarifa.
Ndio maana sawa sawa.
sababu huwezi ukatolea sababu kitu kama hicho, lakini kwa mtu ambaye anajua undani wa hivi vilabu vyetu na anajua shida ya hizi DERBY, wakati mwingine usipokuwa makini DERBY inaweza ikakuharibia career mtu kirahisi tu.
Ndio. Ni sahihi, sahihi, sahihi.
Na ndio kitu ambacho pengine, kwa sababu of course kunaweza kuwa kuna mambo mengine yanaendelea, lakini kwa picha kubwa ambayo mimi naiona nahisi hicho ndio kitu ambacho kinatokea na ndio kinachomhukumu mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri pia ukijaribu kutizama, watu waliamini pengine Ayubu ataachwa, lakini Ayubu ametangazwa kama sehemu ya kikosi kuelekea msimu unaokuja.
Ndio.
Na naamini injury ambayo Ayubu atakuwa nayo haitomfanya akosekane kwa sehemu kubwa sana ya msimu unaokuja. Atakosa sehemu ya msimu, lakini atakuwa baadaye fiti kurudi.
Kulikuwa na uharaka Simba waongeze kipa wakati wanaishi, manake Ayubu zilivyotoka taarifa kwamba amepata majeraha kule, Simba umeona mpaka ameondoka Onana.
Aishi hawana mipango naye.
Hii inakupa picha gani? Yaani picha tu, hata kama kusoma hujui
Aishi hawana mipango naye.
Kwa picha tu ni Simba hawana mpango na Aishi.
picha. Bas.
Kwa sababu gani? Kama kipa unaona yuko fit, ana majeraha yoyote na hujamjumuisha, na kipa mwingine kaumia ukaleta kipa mwingine, msemo ni ule ule. Ukiona kipa anapasha, hatoki beki wala striker, anatoka kipa. Kwa hiyo pale pale unaona ameumia Ayubu, ameletwa kipa mwingine, maana yake Aishi nafasi yake inazidi kuwa mbali. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani hata kama Aishi hayo yote angeisha angerudi, sidhani kama angekuwa na ule moyo wa upambanaji wa kutoka moyoni, kwa sababu hakuna sababu maalum ambayo inaonekana kwenda kwa Aishi moja kwa moja. Tungejua basi ingekuwa ni rahisi kwamba nani ana makosa, Aishi ana makosa, aombe msamaha kama Kibu ambavyo aliomba msamaha. Lakini mwisho wa siku hakuna ambacho kinaongelewa chochote. Haya, huyo mtu unamrudisha, imepigwa chuma kwenye 90 kule, kaenda kaikosa, imeingia. Sasa tarudi yale yale tena kwamba.